Uleaji wa vifaranga hatua kwa hatua. Kwanza kabisa, vifaranga wanahitaji mambo yafuatayo yazingatiwe: joto, chakula safi, maji safi, mzunguko mzuri wa hewa, idadi sahihi ya vyombo vya chakula na maji, randa safi zisizo na vumbi, kavu, biosecurity, usalama wa viumbe. Nipende kusema kwamba fuata hatua kwa vitendo kabisa utafaulu. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja uleaji wa vifaranga hatua kwa hatua. Wiki ya kwanza. Siku ya kwanza kabisa wapatie glucose au Glucovet. Inategemea wametoka umbali gani na wanaweza kupewa kwa masaa 3 hadi masaa 24. Multivitamin mfano Chick Formula au Tetracovit kwa siku ya kwanza hadi siku ya 5. Angalizo, sijazungumza kuhusu dawa hapo. Hizo ni baadhi tu ya vitamins. Siku ya 6 huwa tunashauri wapewe maji matupu tu. Siku ya 7 ni chanjo ya kwanza ya NEWCASTLE, kideri au mdondo. Muda huu wote watakuwa wanatumia chakula cha starter ama broiler starter. Wiki ya pili, siku ya 8 hadi siku ya 12 wapewe vitamins. Zipo aina nyingi sana, mfano Amini Toto, Farmvita, Dadioctavit, Vitality na kadhalika. Siku ya 13 wapewe maji matupu, japo hata ukiwaekea vitamin C mbaya. Siku ya 14 wapewe chanjo ya pili ya gumboro. Muda huu wote wapewe chakula cha starter au broiler starter. Wiki ya 3 hapa tunawagawa kuku kutokana na aina. Kuku wa nyama broiler. Siku ya 14 au siku ya 15 hadi siku ya 22 wapewe grower pellet. Kwa uzoefu wangu, hapa hawa kuku wanaweza kupewa broiler booster, mfano Utravin broiler booster. Siku ya 21 kuku broiler wapewe chanjo mojawapo kati ya gumboro au kideri. Hii inategemea mazoea ya namna ya kuchanja kuku kutokana na mkoa ulipo. Kwa kuku wanaoandaliwa kwa ajili ya kutaga, chotara, layers au kuku wa kienyeji, wapewe chakula cha starter mash. Hii inaenda mpaka wiki ya 7 au wiki ya 8. Inategemea na maelezo ya chakula unachotumia na kampuni ulionunua chakula. Siku ya 21 kuku hawa wapewe chanjo ya pili ya NEWCASTLE kideri au mdondo. Siku ya 28 kuku wanaoandaliwa kutaga wapewe chanjo ya pili ya gumboro. Siku ya 30 hadi ya 35 ni chanjo ya ndui, japo maeneo mengine ndui hutokea mapema wiki ya 3. Kila baada ya miezi mitatu kuku wako wapewe chanjo ya kideri, NEWCASTLE au mdondo. Kumbuka, minyoo ni hatari sana kwa maendeleo ya kuku. Unapaswa kuwapa dawa za minyoo mapema kwa mara ya kwanza wakifikia miezi 2. Kisha utakuwa unarudia kila baada ya miezi 3, usipuuze. Kwa chakula, wape grower mash wiki ya 8 au ya 9 mpaka wiki ya 18 hadi ya 19 pale utakapookota yai bandani. Muhimu, kuku hawa wapewe vitamins mara kwa mara, lakini sio lazima kuwapa kila siku kupunguza gharama. Kuku wako wakifikisha asilimia 3 hadi 5 za utagaji, wape layer mash moja kwa moja hadi pale utakapoamua kuja kuwauza. Ikumbukwe, kuku hawa wanapaswa kula kwa kipimo maalum kutokana na umri. Mazoea yanaonyesha kuwa watu hufuga kwa kuweka ratiba ya dawa kama chakula, kitu ambacho sio sahihi. Hii si sawa kitaalamu. Kuku apewe dawa pindi wanapoumwa. Kwa uzoefu wetu hautuonyeshi ulazima wa kukuza kuku kwa dawa. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Basi bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.